Wiki hii katika Maisha na Afya, matumaini yanaanza kuonekana katika majaribio ya chanjo dhidi ya COVID-19. Tutaangalia mimea ya asili na namna ilivyosaidia nchini Tanzania katika harakati za kupambana na COVID-19. Haujambo popote pale unapoangalia Maisha na Afya. Asante kwa kutazama programu hii inayokuletea habari za afya kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Wiki hii basi tuanze kwa kumulika tena suala la COVID-19. Wapi tulipo na kuna mafanikio gani ya chanjo zinazotangazwa kwamba zimeonyesha mafanikio katika majaribio? Wanasayansi wanasema baada ya takriban mwaka mmoja wa utafiti kutoka sehemu mbalimbali duniani, hatimaye chanjo zinaonekana kufanya kazi na kuna uwezekano wa kuanza kusambazwa hivi karibuni. Makampuni ya Moderna, Pfizer na AstraZeneca yote yametangaza kuwa na mafanikio katika kutengeneza majaribio haya ya chanjo ya COVID-19. AstraZeneca ni kampuni ambayo majaribio yake yanafanyika pia eneo la Afrika Mashariki nchini Kenya. Tuanze kwa kutazama ripoti inayosomwa na Patrick Nduwimana.
Kampuni ya dawa ya AstraZeneca ilisema hivi karibuni kwamba majaribio ya hatua za mwisho yaliyoonyesha chanjo yake ya COVID-19 ilikuwa na ufanisi wa juu, hivyo kuongeza bidhaa ya bei nafuu na rahisi kuhifadhiwa ambayo inaweza kuwa chanjo inayofaa. Matokeo haya yanatokana na utafiti wa muda wa majaribio huko Uingereza na Brazil. Chanjo imetengenezwa na chuo kikuu cha Oxford na kampuni ya dawa ya AstraZeneca. Hakuna watu waliolazwa hospitali au kesi mbaya za COVID-19 zilizoripotiwa kwa watu waliopatiwa chanjo hiyo. AstraZeneca ni kampuni ya tatu kubwa ya dawa kuripoti takwimu za hatua ya mwisho zenye matumaini za chanjo ya COVID-19 wakati dunia inasubiri mafanikio ya kisayansi ambayo yatamaliza janga hili lililosababisha uchumi kuporomoka na kuua takriban watu milioni 1.4. Lakini tofauti na nyingine, chanjo iliyotengenezwa na Oxford na AstraZeneca haihitaji kuhifadhiwa kwenye hali ya baridi kali na kuifanya iwe rahisi kuisambaza hususan katika nchi zinazoendelea, anasema Profesa Sarah Gilbert kutoka kitengo cha dawa katika chuo kikuu cha Oxford.
This vaccine is likely to be used very widely because it can be made in very large amounts, it's not going to be a high price, and it can be stored in a fridge, doesn't need a freezer, and most vaccines that we use in the world today are stored in fridges, and the distribution networks work on having a vaccine that needs.
Chanjo hii inaonekana inaweza kutumika kwa upana kwa sababu inaweza kutengenezwa kwa kiwango kikubwa sana. Haitakuwa na bei kubwa na inaweza kuhifadhiwa kwenye friji la kawaida. Haihitaji kuwekwa kwenye mazingira yenye baridi kali sana.
Chanjo ya Oxford na AstraZeneca ilikuwa na ufanisi hadi 90% katika kuzuia COVID-19 kulingana na washiriki waliopatiwa dozi kati ya hizo chanjo mbili. Makampuni mengine yenye upinzani wa dawa Pfizer na Moderna nayo yaliripoti karibuni matokeo ya awali katika hatua za mwisho yanaonyesha chanjo zao zilikuwa na ufanisi karibu 95%. Wakati chanjo ya AstraZeneca inaweza kuhifadhiwa kwenye digrii 2 hadi 8 za Celsius, sawa na digrii 36 hadi 46 Fahrenheit, bidhaa za Pfizer na Moderna lazima zihifadhiwe kwenye hali ya baridi kali inayokaribia nyuzi -70 digrii Celsius, sawa na -94 Fahrenheit. Chanjo ya AstraZeneca pia ni ya bei rahisi kama anavyoeleza Profesa Sarah Gilbert wa chuo kikuu cha Oxford.
I've worked on diseases in global health for a while, and it's often low middle income countries are neglected, and they should have good vaccines too.
Nimefanya kazi kwa muda katika kitengo cha afya cha magonjwa tofauti ulimwenguni, na mara nyingi ni nchi za kipato cha chini ambazo zinapuuzwa na zinatakiwa pia kuwa na chanjo nzuri.
It shouldn't just be the high income countries who can pay for them. But apart from wanting equity across the world, if we don't have the vaccines available in many, many countries, and we just protect a small number, then we can't go back to normal because the virus is going to keep coming back and causing problems again.
Haipaswi kuwa ni nchi zenye kipato cha juu pekee ambazo zinaweza kujilipia. Lakini licha ya kutaka usawa kote ulimwenguni, kama hatuna chanjo inayopatikana katika nchi nyingi na tunalinda idadi ndogo tu ya watu, basi hatuwezi kurudi katika hali ya kawaida kwa sababu virusi vitaendelea kurudi na kusababisha tena shida.
So we have to address where this virus is all over the world to control it. We're not, no one's safe until we're all safe.
Wakati huo huo, zaidi ya Wakenya 400 wanashiriki katika majaribio ya chanjo ya COVID-19, anasema Dr. Mercy Mwangangi, katibu mkuu wa utawala katika Wizara ya Afya Kenya CAS. Dr. Mwangangi anasema taasisi ya The Kemri Kilifi Wellcome Trust inayoshughulika na zoezi la majaribio ya chanjo nchini humo imetoa taarifa njema kuhusu jaribio linaloendelea la upatikanaji wa chanjo ya COVID-19. AstraZeneca inaahidi kuwa haitatengeneza faida kwenye chanjo wakati wa janga hili. Imefikia makubaliano na serikali pamoja na mashirika ya afya ya kimataifa kwamba yanaweka gharama zake karibu dola 2.5 za Marekani kwa dozi. Chanjo ya Pfizer inagharimu kiasi cha dola 20 za Marekani, wakati Moderna gharama zake ni dola 15 hadi 25 za Marekani, kulingana na makubaliano ambayo makampuni yamefikia katika usambazaji wa chanjo zao kwa serikali ya Marekani. Chanjo zote tatu lazima ziidhinishwe na wasimamizi kabla ya kusambazwa na kuanza kutumika kwa binadamu.
Tunafahamu kwamba nchi ya Tanzania imekabiliana sana na suala la COVID-19 kiutofauti kidogo, ambapo habari tunazopata ni kwamba watu wengi waligeukia mimea ya asili, wengine wakijifukiza na wengine wakitumia kwa namna moja au nyingine dawa za mahospitali. Tumezungumza na mtaalamu na mhamasishaji wa mimea ya asili nchini humo, Mwasiti Wakil, ambaye ametueleza umuhimu wa mimea ya asili na namna inavyosaidia katika kupambana na magonjwa mbalimbali.
Sisi tukiwa kama sehemu ya watu walioko duniani na kama nchi, tulipata taratibu zote za watu wa afya walizotuelekeza kwamba tufanye nini. Kila kitu tulifanya kama tulivyoelekezwa. Lakini zaidi ya pale wanasema tulikuwa na plan B. Plan B yetu tuliweza kugusa mimea tiba ambayo inatuzunguka na tukaitumia kipindi kile. Na kazi iliyofanyika ni kazi kubwa ambayo iko wazi kabisa. Kazi kubwa ambayo iko wazi. Tulipata hizo medicinal plants na tulifanya kama nchi baada ya kuambiwa na mkuu wetu wa nchi kuturuhusu rasmi. Lakini kumbe wale wazee walioko vijijini hiyo taarifa wanao muda mrefu. Yaani tulivyoambiwa ilikuwa ni kama wao wanasema sasa tumieni. Wazee mbalimbali waweza kuonesha hiyo mimea tiba ambayo inatibu magonjwa haya haya. Yaani ukiangalia dalili zilizoko na hapo nyuma walivyotumia ni vitu vile vile. Kwa hiyo tulianza kutumia, kuna ambazo tulitengeneza kama chai tukatumia majumbani, lakini kuna nyingine tulijifukiza, tunasema tulifanya mafusho. Na mafusho yalikuwa ni mafusho mbalimbali kulingana na maeneo husika. Nchi ya Tanzania ni kubwa, kwa hiyo watu walitumia kulingana na mazingira yao. Na hizo chai nyingi ambazo ukiangalia vitu vilivyotumika, ukienda kwenye science, zote ni antibiotics. Na kawaida ya antibiotic ikifika ndani inafanya kitu zaidi ya kimoja. Kwa hiyo zaidi ya kutibu corona, pale wakati tunapambana na corona, kuna vitu vingine pia vilikuwa vikiendelea kufanywa kazi katika miili yetu, ndio maana tukaweza kusurvive kiasi hicho. Na hizo hizo antibiotic kuna nyingine ambazo zinaongeza immunity. Na katika mwili wa mwanadamu kwa kifupi, immunity ndio kila kitu. Kama una immunity, kinga za mwili ziko juu, mwili unaweza kujitibu wenyewe. Yaani mwili ndivyo ulivyo. Kwa hiyo kama unaumwa na kinga ikawa juu, lazima mwili ujitibu wenyewe. Lakini kama una vitu vya asili ambazo ni hizo medicinal plants au mimea tiba, ukaendelea kutumia, basi uko katika wakati mzuri zaidi wa kufanya maambukizi au magonjwa yaliyo katika mwili wako yaweze kupata ukinzani wa hali ya juu. Na ndio nilichokiona. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa sasa hivi, basi sayansi ielekeze huko pia, wapangalie vizuri sana.
Vilevile Mwasiti alituonyesha ni vitu gani haswa wamekuwa wakitumia katika kujaribu kuinua kinga ya mwili katika kupambana na magonjwa.
Na hivi ni baadhi ya vitu tulivyovitumia kipindi cha kupambana na corona katika nchi yetu. Mojawapo ilikuwa ni limao kama inavyoonekana. Pia tulitumia tangawizi kama inavyoonekana. Tulitumia kitunguu saumu kama inavyoonekana kwa upande wa kunywa. Hizi zote zilitumika kama natural antibiotics ambazo tulitengeneza chai na kuweka tangawizi pamoja na limao kidogo na kitunguu saumu. Kuna wakati kiliingia kwenye chai na kuna wakati kilisimama kama chenyewe kama natural antibiotic. Lakini zaidi ya hapo tulitumia baadhi ya mimea na huu ni mojawapo ambao tunauita mwarobaini, kwa lugha nyingine unaitwa neem. Tulitumia katika kuchemsha na kujifukiza kwa ajili ya kufungua mfumo wa hewa, ambayo mpaka sasa hivi bado tunaendelea na zoezi hilo hilo. Kwa hiyo tunatumia hizi chai na pia tunaendelea kujifukiza kidogo kidogo katika maeneo ya Tanzania.
Baadhi ya wanyama na binadamu hufariki wakipokea matibabu baada ya dawa kukataa kufanya kazi mwilini. Madaktari wanasema kuwa hili hutokana na matumizi ya baadhi ya dawa haswa kwa binadamu au mnyama ambaye hana magonjwa na kufanya miili hiyo kuzoea dawa. Hii ni hatari kubwa sana, na haswa pale unapokuwa unahitaji dawa kujikinga halafu zinakataa kufanya kazi. Hubbah Abdi kutoka Nairobi anaripoti zaidi.
Matumizi zaidi ya dawa ya kutibu mifugo au kuua vidudu imefikia viwango vya kutisha kulingana na wataalamu wa afya. Dawa hizi hasa aina ya antibiotics husalia kwa wanyama kwa muda mrefu na hata kupitishwa kwa binadamu kupitia nyama na maziwa, anavyohoji Daktari Victor Yamu.
Na hiyo 75% inamaanisha tunatumia dawa nyingi sana. Inamaanisha mapato inatoka kwa hawa wanyama, ile kwa maziwa ama kwa nini itakuwa na hii dawa, na hapo ndio shida imekuwa. Na hizi miaka zimepita, imeonekana na utafiti tena imeonyesha kwamba kwa sababu ya matumizi ya hii dawa sana kwa wanyama, na kwa sababu tumeanza kuona watu wakipatwa na hii dawa zinakataa kufanya kazi, inamaanisha kwamba watu wameanza kufariki.
Matumizi haya mabaya ya dawa hayaathiri tu binadamu bali pia wanyama wenyewe. Kwa mujibu wa John Mumbo, afisa wa mazingira katika shirika la NEMA, dawa hizi huishia kwenye nyasi, mito na maji hayo kutumiwa na wanyama, wengi wao ambao hawana maradhi, na kuwaweka katika hali sawa na wale wanaotumia dawa hizo.
Ingine unapata hao wanyama watakula nyasi yenye iko na haya madawa yenye yameenda kwa environment, alafu itakuwa kwa mili yao, na wakati tunakula tena tutazipitisha zije kwa mwili yetu. Sasa tukisha mwili yetu sasa, wakati tunakula, of course tunakula ili tupate nutrients ya kutupatia afya mzuri, lakini sasa ukipata sasa ile nyama tunakula kutoka kwa kuku, kutoka kwa ng'ombe, hata maziwa iko na chembe chembe ya haya hizi madawa yenye yameenda kwa environment, hata mili itaanza sasa kufikiria kwamba tunaipatia dawa kwa indirectly. Sasa wakati utakuwa mgonjwa utumie tena dawa kama sasa, unapata hiyo dawa haina haikusaidishi, haitakusaidia kutibu.
Mbinu hizi mbovu za kilimo zinawaweka binadamu na wanyama katika hatari ya miili yao kukataa dawa fulani na hata wengine kukufa, kwani utafiti unaonyesha miaka zijazo huenda kukawa na hatari zaidi.
Utafiti inasema by 2050 tutakuwa tunaangalia ni kama watu milioni 10 kwa mwaka. Hiyo ni shida ya kwanza, watu wataendelea kufariki. Na shida kubwa sana kwa ile inatuma watu wataendelea kufariki, wale wanaozindua madawa hawaleti dawa zingine mpya. Sasa ni muhimu, lazima tutumie zile dawa tuko nazo kwa hali bora na kuhakikisha, ili tuhakikishe zitakuwa zinafanya kazi hizi miaka zinazokuja. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tumeona situation la kama mwaka hii tumepata janga la corona, COVID-19. Hii janga imetokana kwa sababu ya vile tunavyotunza wanyama, na tunaanza kusema tusipobadilisha mwenendo vile tunatunza wanyama, especially tuangalie vile hali zao, ile vile tunapatia maji, tunaangalia zile mahitaji zao, maji, chakula, ile nafasi inayofaa, hewa safi, inamaanisha tutaanza kuwa na shida.
Wakulima wametakiwa kuwa waangalifu katika kuwatibu mifugo na kushauriwa kuanza kutumia bidhaa zao baada ya wanyama kupona, kwani wanyama wanapotumia dawa kupita kiasi basi kuna athari kubwa kwa mwanadamu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Mpaka hapa ndio nakamilisha Maisha na Afya wiki hii. Wakati ambapo dunia inaendelea kutaabika na janga la COVID-19, endelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi hivi kwa kuvaa barakoa unapotoka ndani ya nyumba yako, na pia nawa mikono yako na sabuni kwa kutumia maji tiririka. Tukutane tena wiki ijayo ndani ya Maisha na Afya kutoka Washington. Mimi ni Mkamiti Kibayasi.